Jana mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 2024, mwanafunzi mwenzetu alitoka maeneo ya hostelini kwake alipokuwa anaishi akaja maeneo ya Ziwani, mtaa mmoja unaitwa Sweya. Baada ya kufika walianza kupiga picha kwa ajili ya location, lakini baada ya hapo kupiga hizo picha wakaamua kuoga. Akavua nguo zake na kwenda kusimama sehemu ya kulikuwa na jiwe. Alivyosimama pale ndipo aliteleza, maana lile jiwe lilikuwa tayari limeshatengeneza utando. Hivyo basi baada ya kuteleza, wale wenzake waliokuwa naye hawakujua kuogelea na hawajui kuogelea, kwa hiyo alikosa msaada, hatimaye akawa amezama majini.
Jitihada zikafanyika, mimi nikiwa wa kwanza pia kufika katika eneo la tukio, na tukatoa taarifa kwa polisi, na baadaye jeshi lile la uokoaji zimamoto wakafika. Na kwa sababu majira yalikuwa yamesogea jioni saa 12:30 jioni kuelekea giza, basi walijaribu kumtafuta lakini ikashindikana. Kwa hivyo wakaamua kwamba basi kesho yake ndio wangeweza kuja na kuanza zoezi tena hilo. Na bahati nzuri wamefika asubuhi mapema saa 12:30, zoezi likafanyika. Tukabahatika kumpata kijana wetu ambaye kwa kweli tayari umauti ulikuwa umeshampata.
Zoezi la utafutaji lilianza majira ya saa 12 na baada ya jitihada zilizofanywa na askari wetu mahiri, wataalamu wa uzamiaji ndani ya maji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, waliweza kufanikiwa kumkwamua ndugu Boaz aliyekuwa amezama na kuingia kwenye mapango yaliyokuwa ndani ya maji, na hivyo wakaweza kutoa mwili wake na kuukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya shughuli taratibu nyingine za kijinai ili wao waweze kuendelea nazo. Hata hivyo, tunatoa rai kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria na wengine wote wanaotumia vyanzo vya maji ikiwa pamoja na mabwawa maalum ya kuogelea kwa jina la swimming pool na maeneo mengine yote kuwa makini, lakini tuwe makini sana tunaotumia Ziwa Victoria kwa sababu kuna maeneo mengine yana miamba, maeneo mengine yana mapango, lakini hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma vyuo vikuu mkoani Mwanza, tunatoa rai kwao pia kwamba tusiende kuogelea kwenye maeneo tusiyoyafahamu.
Tumetoa rai kwa watu wote, hasa lakini kwa wanafunzi wa kwetu ambao ni wageni, hasa wale wa mwaka wa kwanza, na kila mwaka huwa tunafanya hivyo kwa kutoa orientation ili wanafunzi waweze kuelewa mazingira haya. Na mara nyingi sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukielezea ni sehemu za kwenye kingo za ziwa, kwamba ni maeneo hatarishi kwa sababu wengine wanakuja tu hawajui kuogelea, lakini pia ni maeneo ambayo kuna mamba na nyoka na kadhalika. Kwa hivyo chochote kinaweza kikatokea.